Wakati tunakuja kutoka hotelini tumepita pale tukakuta kuna sehemu ya mamalishe. Sasa hivi wanajenga barabara, lakini nitawaambia tofauti. Mamalishe alikuwa anapika chakula hapa kabla hawajaanza kujenga barabara, na wakati wanajenga barabara hajatengeneza hata utofauti, kwa sababu sasa hivi vumbi limezidi. Na yule mamalishe hata hajagundua kwamba kuna tofauti kubwa, labda vumbi limezidi sasa hivi, labda nizibe upande huu nitengeneze mazingira ya kumfanya mtu afikirie kwamba hapa sehemu hii inawezekana chakula chake kitakuwa kina vumbi sana, kwa sababu huyu amefikiria swala la vumbi. Lakini kwa sababu tunaishi kimazoea, kwa sababu tunaishi kikawaida, tunaona tu tuendelee na ile ile biashara kwa sababu watu wanakuja kula, wana njaa. Sio kweli. Watu hawaji kwa sababu wana njaa. Watu wanakuja kwa sababu njaa inawaleta pale, lakini wanatafuta chakula kizuri kitamu. Njaa ndio inawaleta pale, kama ambavyo nyie mmekuja humu ndani. Kwani kilichowaleta ni nini? Mmekuja kuzisikiza fursa, lakini mnachotaka kuondoka nacho kitakawarudisha hapa ni nini? Ni kupata material ya maana, si ndio? Kwa sababu kuja mmeshafika, lakini ili tufanye fursa mwezi ujao na mtu mje tena, mnataka kusema nilichokipata pale lazima nirudi. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuhakikisha ninakupa kitu ambacho lazima urudi tu. Lazima nirudi pale. Sasa hiyo ndio kazi kubwa tulionayo ya kwanza kwenye tunapozungumza biashara. Kwa sababu tunaishi kimazoea. Tunafikiri watu walioko wateja wetu sisi wana shida na vitu vyetu. Hawana, wana shida na cha ziada juu ya kile ambacho wanakitaka. Sasa ukiweza kukifikiria, ndio maana msingi wa fursa mwaka huu ni nini? Ongeza thamani. Ukiweza kukifikiria cha ziada, yani automatically unashangaa unawaacha wenzako. Automatically kile kidole chako cha katikati kina stand out chenyewe tu.
Shinyanga ina mifugo mara mbili ya watu. Shinyanga wana mifugo kama milioni 3 point kadhaa. Ng'ombe kama milioni 1.5. Si ndio? Wana wastani wa ng'ombe 4 kwa kila nyumba au mbuzi 14. Na watu wengi wanaweza kufuga kuanzia ng'ombe 6 mpaka 30. Lakini ukiangalia kipato wanachokipata kwa ng'ombe ni 3% tu. Ni hovyo sio hovyo? Ni hovyo, si ndio? Tanzania kwa mwaka kwenye soko la ng'ombe wanauza ng'ombe 900,000. Ulitegemea Shinyanga angekuwa mshiriki mkubwa kwenye kuuza. Shinyanga anauza ng'ombe 65,000 tu. Hovyo sio hovyo? Ni hovyo sio hovyo? Hovyo sana. Si ndio? Ukienda Arusha, watu wa Arusha wanauza sana ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama. Ng'ombe baba mnauza shilingi ngapi? 300,000. Ng'ombe wa nyama wa maziwa? Wa maziwa wa nyama. Ng'ombe wa maziwa Arusha anauzwa milioni 3.5. Arusha hapo. Ng'ombe wa nyama, ng'ombe dume anauzwa milioni 1.800,000 bei ya kuanzia. Nyie mnauza 500,000. Si ndio? Na watu wa Arusha wanawalisha vitu vifuatavyo. Mashudu, kuna kitu inaitwa cotton cake, mashudu ya pamba. Pamba inatokea wapi? Hovyo sio hovyo? Sawa. Alafu wanawalisha pumba ya mahindi. Mikoa inaongoza kulima mahindi ni ipi? Hovyo sio hovyo? Sawa. Wanawalisha mashudu ya alizeti. Shinyanga wanalima tani 12,000 za alizeti kwa mwaka. Hovyo sio hovyo? Shinyanga imepakana na Tabora na Singida ambapo alizeti inapatikana sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo tungetegemea ng'ombe bora wa maziwa na nyama wanatoka wapi? Kwa sababu vyakula vya kulisha vipo. Shinyanga tuna passion ya kulima mchele. Tuna passion ya kulima mahindi, tuna passion ya kufuga. Lakini problem kwamba tunafuga katika namna ambayo ni nini? Ni hovyo. Tuko pamoja? Tunafuga katika namna ambayo ni hovyo. Dar es Salaam kwa siku anachinja 1,000 kila siku. Sawa? Kwa mwaka nimeambiwa anauza ng'ombe 900,000 Ambao ukiangalia ni kama bilioni 380 hivi. Lakini ambao zinafika Shinyanga bilioni 2 sijui. Sasa hii sifa ya kuwa Shinyanga inaongoza kuwa na ng'ombe na maana gani? Ni ovyo. Si ndio? Arusha ng'ombe wa nyama wanamkuza kwa miaka 2. Ng'ombe wa Shinyanga wa nyama wanamkuza kwa miaka 5 mpaka 6. Na anapitia vipindi vya kukonda na kunenepa. Kwa sababu wakati wa mavuno, wakati wa mvua inanyesha wana nenepa. Mvua ikiisha wana konda. Lakini unashangaa kwamba wakati mvua zimeisha ndo hapa watu wanalima mchele, wanavuna mchele, wanavuna mahindi, wanavuna na alizeti, ambao ndio vyakula vikuu vya nini? Lakini ng'ombe wao wanafanya nini? Hovyo sio hovyo. Hovyo sana. Kwa sababu Arusha vyakula vyote wanatoa huku na ng'ombe pia wananunua huku. Sisi tuko pamoja? Mtu anatunza ng'ombe 1000. Anaona ndo ujanja. Arusha mtu anatunza ng'ombe 10. Anajiwekea malengo kwamba kila mwaka nitauza ng'ombe 5 wa maziwa ambao ni milioni ngapi? Milioni 3. Kwa hiyo kila mwaka anapata milioni 15, ambapo baba hampati. Sawa? Na kule wameenda mbali. Huku nyie mnafuga ng'ombe ili wasaliane. Sawa? Na mnajua sio kila species inaweza kutoa nyama bora. Arusha sasa hivi hawapandishi tena. Sasa hivi kuna mbegu ya chupa. Unamleta tu daktari nyumbani anakuchomea ile unayotaka. Tuko pamoja? Anakuchomea kwa sababu yeye amechagua ubora, amecontrol ubora. Huku nyie mcontrol ubora na huku ng'ombe wanakufa sana. Alafu kitu kingine ambacho nimekigundua huku ni kwamba wanauza wakati ng'ombe wamekonda, kwa sababu wanaogopa hawa watakufa haraka hawa, ndio wanauza. Ukiangalia kipindi ambacho Shinyanga ina supply ng'ombe ni kipindi cha kiangazi, ndio wanauza sana. Wanaogopa ng'ombe wasifanye nini? Wanauza katika namna ya hovyo sio hovyo.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Nchi ilikuwa kiwa na nchi ilikuwa tupu. Kiza kinene kilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho Mungu akatua juu ya maji yale akasema, na iwe nuru. Nuru ikawa, akaita mchana. Giza likawa, akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza ikatimia. Mungu akasema, mmea na utoe matunda yatakayoota jinsi juu ya nchi, aende akale. Akasema, tufanye mtu kwa sura yetu, kwa taswira yetu, aende akatawale vilivyomo katika ardhi na nchi yote pia. Ikawa hivyo, na akaumba kwa mfano wake. Kwa hiyo Mungu ana mapenzi ya dhati na ya kweli na wewe, kwa sababu amekuumba kama mfano wake. Unaweza ukayaona maneno madogo, lakini ni maneno makubwa na yana maana. Ukisema siwezi, manake unaumba, kwa sababu amekuumba kama mfano wake. Alisema kuwa, ikawa. Ukisema nimeshindwa, maana yake umeshindwa. Ukisema haiwezekani, maana yake haitawezekana milele. Ukisema naweza, ukisema naweza, unaweza, na wewe ndio mshindi. Kila mmoja aseme naweza. Sema tena naweza. Ruge bosi wangu, kocha wetu, huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Fursa, amenitambulisha vizuri sana. Mrisho Mpoto darasa la 7, akumalizia tena alifeli darasa la 7. Kwa hiyo siku nyingine atakapokuwa akinitambulisha aongeze kwamba alifeli darasa la 7. Lakini ukija kwa Nikki, anasema kufeli ni kitu gani? Umefeli nini? Hakuna mahusiano yoyote kati ya kona nne za chumba na mafanikio yako.
Haipo. Na mimi nilisema haipo. Mwalimu wangu aliniambia kwisha habari yako wewe. Yaani wewe ndio umepotea na hamna kitu bora. Yaani mama yako alitoa tu maradhi kwenye tumbo lako. Nikamwambia mwalimu, hayo maneno unayonipa mimi ni manukato na dhahabu kwangu. Tunazungumzia kuongeza thamani. Tunazungumzia brandi. Tunazungumzia biashara ndogo ndogo. Tumefundishwa mahusiano wa vidole vitano. Na hakuna mtu aliyepata bahati kubwa kama alizaliwa kuwa Tanzania. Ni tajiri kuliko mtu yeyote duniani. Nyosha mkono wako, weka namna hii. Ukinyosha mkono wako kidole gumba ukakiweka katikati, ukiuangalia, weka vizuri kidole gumba kiingize katikati. Ukiangalia huo mkono wako, hiyo ni ramani ya Tanzania. Kwa hiyo kila binadamu duniani amezaliwa kuwa Mtanzania. Tunakatishana tamaa. Tunakatishana tamaa. Mimi nikiangalia hapa naona kuna umri tofauti, naona watu wana kalamu wanaandika, unaona wazee. Hakuna mahusiano yoyote kati ya shule na wewe kufanikiwa, hakuna. Tunasema kama ukipata nafasi ya kusoma, soma sana. Kama ukipata nafasi ya kusoma, soma sana. Kama hujapata nafasi, sio mwisho wa maisha yako. Mfano mimi mwenyewe, mimi tajiri, niko vizuri kweli kweli. Mmeona hapo wamechukua watoto mmoja mmoja, mimi nimechukua wawili. Lakini msingi ni wa kujiuliza maswali ya msingi, wewe ni nani? Wewe ni nani? Swali la msingi. Sio jina lako nani. Jina ni kwa ajili ya kuitwa na kuitika tu. Wewe ni nani? Wakati unajiuliza wewe ni nani, unatakiwa ujiulize nani sio wewe. Unataka kusema nini? Je, leo hii ukipewa gari uendeshe, ukipewa gari ukaambiwa nenda kimbilia, utakwenda kukaa kwenye kiti gani? Kiti cha pekee cha kukaa kwenye gari ni kiti cha dereva. Kuna watu mmekuja kwa ajili ya kushawishiana. Twende, tuondoke, tubaki. Mmeshika kalamu na karatasi unaandika. Unaandika nini? Vikafanye nini? Ndugu zangu, kuna mfano mara nyingi sana kakaangu Nikki ananipatia. Ukiona ndege inapita juu, wewe wakati huo uko shambani unalima, unasema Mungu, hebu nisaidie jamani na mimi nipate raha kama yule jamaa kule juu. Yuko juu kwenye mawingu anatembea. Mungu na mimi nisaidie nipate nafasi kama ile tajiri yule. Lakini aliyekuwa juu naye anasema Mungu, natamani ndege hii ikatoe salama na mimi nifike kwenye ardhi pale. Uongo kweli? Anatamani itue salama kwa sababu maisha yake hayana amani. Hajui lile lichuma litatua au halitui. We umekaa kwenye ardhi tayari unalima. Anatamani atue naye akanyage ardhi. Ndio mzunguko wa maisha. Dunia ipo kwa ajili ya kukatisha watu wengine tamaa. Watu wanakatisha sana tamaa. Na nitakupa mifano kadhaa. Mfano mmoja nataka kukupa ni wa kuku. Leo mifano mingi imekuwa ya kuku hapa. Kuna mmoja yeye alikuwa anafuga kuku, alikuwa anawapa kuku wake mchele safi. Aenda kununua ule supa ule wa shilingi 1600, anawapa kuku wake wanakula.
Wakawa wananenepa, wana afya. Watu wa mazingira wakamfuata, wakamwambia, we bwana, mbona kuku wako wana afya namna hii? Unawapa chakula gani? Akasema, mimi kuku wangu nawapa mchele super, ule safi. Wakamkamata wakamtia ndani. Watu wanakosa chakula, wewe unawapa kuku. Baada ya miezi 6 wakamtoa, akawa anawapa chakula kibovu. Kuku wakaanza watu wakila wanaumwa, kuku wanaumwa, wakamfuata wale wa bwana afya. Wewe vipi, mbona kuku wako wamedhoofika na watu wakila kuku wako wanaumwa? Akasema, nawapa ule mchele mbovu, ule mchafu, ndio wanakula hawa. Wakamkamata kwa ajili ya kuhatarisha afya za watu, wakamtia ndani. Akatoka baada ya miezi 6, akawaacha kuku. Kuku wakawa wanaishi. Wakamfuata tena, wewe sasa hivi unafanyaje fanyaje kuku wako? Akasema, kila siku asubuhi kila kuku nampa 250, anakokula mimi sijui tena. Ndio dunia ilivyo. Hakuna jema unaweza kufanya mwenzako akasema hili ni zuri, isipokuwa ni wewe. Tumetolewa mfano. Wewe lazima usimame wewe kama wewe, ndio utafanikiwa. Mimi nilipoyaangalia mashairi niliona kama kitu ambacho watu wamekiacha. Nikatia mziki, nikaongeza thamani, nikatia mziki pale. Ikipigwa pale waite mnaruka hela. Nikaona watu mashairi kila mtu anafanya, kuna kina Darasa, kina Stamina, kina nani. Kuna watu hawa wanaandika kina Fidikiu, maki anauliza jina lako nani? Fidi wapi? Kuna mashairi anakuja huyu. Nikaanza kuvaa magunia. Magunia nikaona watu wanaanza tena kina Raymond sijui ngolo mdogo mdogo sijui nini, nao wanaanza kama wanavaa vibwanga. Nikaona Diamond unanifuata. Kaanza kutembea peku, hakuna aliyekuja mpaka leo.